Eh, ehe.
Second time,
Yeah.
akasema sijui nini juu alikuwa akiniambia nikikuja we'll be working together nini, laptop ni mbaya,
Ah, yeah, ehe.
laptop itatengenezwa na 5K.
Ah, laptop yake 5K. Ehe, ehe.
Eh, akasema ni mbaya. Ehe. Si tutakuwa tunafanya pamoja, so we want to make everything easy.
Ehe. Yeah.
Ehe. Tukakaa tukaona sasa tubuy mattress, jiko ya kupika nini nini, nikamtumia 35K, haikutosha hiyo siku juu alikuwa anani video call tunabuy kila kitu.
Ehe. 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 Yeah.
35K haikutosha, nikaongeza 5K. Si tunanunua kila kitu, mimi niko nini na niko karibu kwa,
Uko Gulf. Uko karibu kurudi nyumbani. Ehe.
yeah. Hiyo sasa tukabuy kila kitu. First, second thing tulibuy kiti.
Eh, wow, mpaka kiti. Ehe, wow, kweli mlikuwa mna move in.
Eh, hiyo kiti anakalianga hapo ya blue na hiyo meza ya black, hizo vitu ameonyesha ni yangu.
Wow. Ah, ni wewe ndio ulinunua. Oh, ehe.
Sasa kuambia hivyo, mi nilikubali makosa yangu.
No, no, sisemi ni vibaya. As in, ulikuwa mna move in. Ehe.
Eh. So after kununua hiyo kiti,
Ehe. Yeah.
so tukaendelea tu kiti ilikuwa ya 37K, 35K na 2K ya kubeba.
Ehe. Yeah.
So hivyo ndo jamaa alianza nini, alianza kuchange statement. Vile nilikaribia kukuja, akaniambia eti ameenda, like nikiwa nikibakisha 2 days, akaniambia ameenda nini, ameenda sijui Kampala, wako na meeting, wana open office akiwa na akina Kafuri sijui nini.
Yeah.
Akaniambia akirudi we will.
Yeah.
Mi unajua sasa nimekuja akiwa huko
Yeah. Yeah.
na that vile alikuja hiyo day alikuwa aliniambia atakuja kuniona mi nakuja kwa nikakuja kwa sister yangu sasa namngojea atoke kwenye alienda so jua the communication is very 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 poor.
Yeah. Yeah.
Namchat leo ana reply like kesho nini, naweza muona hata online, anaweza ingia live usiku mpaka anakesha huko, so unaona we hiyo siku alikuwa akuje kuniona akatoka nini, akatoka akaniambia eti alilala, ajui ni shetani mgani ako huko sijui nini, eti akaniambia kuna place ingine kina Kafuri wamemtuma Makueni, it was on a Sunday, wakaangalie pia another place they need to open another office.
Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. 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 Mm.
We sasa hivyo ndo nikamuuliza na juu nimekuja and I looked for a house two bedroom na sasa kitanda haiko, mi nilikuwa nimebuy kitanda and kitanda ya watoi double decker.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
So ni nyumba
Ai, kwani mpaka watoto, kwani mpaka mlikuwa mpaka ulikuwa umefikiria mpaka watoto? Mpaka double decker ya watoto na mko mmezaa, mko mmemeet bado.
so kids are mine Mwiti, watoto ni wangu and I cannot leave them.
Oh, watoto ni wako. Oh, okay.
Eh, so kitanda ya watoi iko na mattress, nilinunuliwa na mattress.
Oh, okay. Uh-huh. Yeah.
Even I can tag wenye waliniuzia na kitanda yangu ilikuwa na mattress.
Yeah. Yeah.
So nikamwambia mbona wakati ulikuja ukafika kwa nyumba before uende Makueni you did not call me nichukue mattress at least.
Yeah. Yeah.
Akaniambia sijui I don't know how you will take it. Kuna msee alikuja kwangu aka aka nini akalala hapo.
Yeah.
We sema kimeumana.
Yeah.
Mi sasa hapo ndio niliona red flag hapo, nikasema we hii imeenda.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
So after hiyo
Mm-hmm.
sasa, so communication sasa ikakuwa nampigia simu mpaka achukui simu yangu mpaka akadivert.
Uh-huh.
We akadivert calls mpaka sahii amedivert calls, ameniblock TikTok, ameniblock mpaka WhatsApp, mpaka natumia mabeshte wake. Vile nilikuja nika confront one of his friends, close friends mwenye nilikuwa namuona like wakiongea sana TikTok, akaniambia this guy huwa anaogopa kumeet someone.
Yeah. Yeah.
Huyo jamaa alikuwa anasema yeye hawezi date dem wako Kenya, but I heard it's a, ni kitu huwa anafanya eti huwa yani anakuwa in a relationship na mtu, they do wanaongea kila kitu wanafanya, but ile time msee anakuja Kenya anatoroka.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
So I'm not the first one.
Anatoroka. Yeah.
Nikaambiwa one two three people najua ashaifanyia hivi.
Yeah.
Eh, akatoroka na duo zake.
Hebu hebu dakika moja tu, dakika moja. Hebu tingiza kichwa.
Kichwa yangu iko na maji, I know.
Umetingiza kichwa.
Iko na maji.
Ni maji ama ni uji? Hata si maji. Maji hata iko inatoa kiu. Yako imejaa uji.
Mwiti, stop judging me. Stop judging me. Nilijikubali by the way.
Sasa stop judging you what?
I said
Tafadhali ungetumia mama yako akununulie viti huku nini? Eh?
mamangu hakuwa amekosa anything.
Mama yako akwame?
Mamangu hajakosa anything juu nilijenga everything. So hakuna kitu
Na ulikuwa umejenga, ulikuwa na move in na mwanaume mwenye ujui penye yako, ujui penye anaishi, ulikuwa unamtumia pesa. Mlikuwa mnahama wapi? Mlikuwa mnahama mnaenda wapi?
Mwiti, stop judging me. Nilijikubali na nikasema hiyo ni makosa. So what I need, nataka huyu jamaa tu anipee vitu zangu hivyo tu, hakuna kitu ingine.
Yeah.
I just need my things. Only that.
Sasa hakuna penye unaweza mtrack.
That's Mi before ni mtrack, nataka hii anini kama anaweza sikia from the public anipee vitu zangu hivyo tu.
Yeah. Jua ako hapa anasikia. Steve Forex.
Eh,
Steve Forex ndio huyu wasee. Kama unamjua anakuanga forex trader. If you know him, please mwambie hakuna jai maneno iende mbali. Na ilikuwanga pesa ngapi hizo vitu ulinunua?
Almost 100K plus.
100K plus. Ndio huyu anaitwa Steve Forex. Steve Forex ndio huyu. Ndio huyu. Kama unamjua anaishi kwa ploti the same na yeye, mwambieni anatafutwa arudishe vitu za wenyewe.
Eh, mi hiyo ndio ona eti anakataanga kumeet madem juu sijui the guy is disabled, kuna venye anatembeanga hivi ndio maana huwa anakuanga yani hajawahi jikubali.
Forget. Ehe.
That is what is aliniambia.
Nikuulize, na wewe ulikuwa unaenda, ulikuwa unajua ko disabled?
Sikuwa najua mimi, nilikuwa nilimuitishanga picha vile unaweza itisha mtu akanitumia moja.
Wewe niliwaambia wewe ni kama Anabenta. Unaona sasa Anabenta alikuja akapata mwingine ana meno. Sasa wewe unatuambia ko disabled sasa, au unajua kituo wa pesa ako disabled.
Si mimi nakuelezea story.
Tulisema aje?
Si mimi
Tulisema aje? Mwambie aonyeshe mwili mzima. Aonyeshe mwili mzima, atume nini? Tume na venye uko mrembo. Sasa wewe uliibiwa ya nini? Ulikuwa umekosa wana. Ungetumia tu shawa uongoje wanaume. Ungetumia ile kala kitu ka shawa ukuchape kinembe mpaka itulie.
Mwiti, Mwiti wewe hata wewe kishaiku
Mpaka itulie. Wasichana wa girl. Wasichana wa girl sikizeni.
hata wewe kishaikulamba.
Mnyonge, nyongeni. Kwani ni siku ngapi? Ni siku ngapi utanyonga? Tumia hiyo kitu ya ile inachapanga kinembe mpaka inatoka moshi. Kuna kale kitu kashawa ka Waarabu. Chukueni, chapa kinembe. Chapa kinembe vizuri mpaka utatulia, mpaka utaite nini mwanaume. Sasa wewe ulikuwa in love.
Ah, Mwiti, hebu acha kunijudge.
Sasa nikuulize, na akisema ni gift ulikuwa unampea. Sasa tutajua aje uko na evidence gani ya ulimtumia?
Hakuna gift because I have niko na messages zote, kila kitu one by one.
Ati sasa ulikuwa umekuja kuolewa. Ulikuwa umekuja kuolewa na mwanaume ujui, mwanaume hujaiona, mwanaume hujaongea, unakuja kumove in na yeye na angekuua.
Ah, Mwiti acha Mwiti wewe acha kunijudge hivyo. Mi nishajikubali niko na makosa, but lakini mbona ujifiche
Kujaji nini? Wewe uko na akili uji. Kwanza hiyo Steve Forex. Congratulations.
Very good boy.
Congratulations Steve Lini Forex. Very good. Very good Steve Forex. So wewe ulimfanyishia nyumba. Sasa hatujui kenye utafanya. Sasa tutadu ulishamfanyishia nyumba.
ati yako na ukimwi?
Sasa kwa sababu wewe hizo pesa ungepelekea wadini ulimfanyishia nyumba. Asante sana. Na wewe wasichana wote wa Gulf wenye wako hapa, wenye wanazidi kutuma pesa, tumeni kabisa, mtaolewa. Mtaolewa. Sasa wewe ni nini umekosa? Unakaa mrembo, you are beautiful, you are beautiful. Wewe ni kamsichana ka petite, kazuri. Sasa nikuulize, haungengoja na kinembe ilikuwa inawaka moto. Kinembe ilikuwa inawaka moto, ilikuwa inawaka moto hivi. Hao vijana wa Forex ni wezi.
Mwiti,
Mpaka ule Kenyan Prince napigiwa, ako na kesi hapa, niko na kesi zake. Ameibia wasichana karibu 10. Kenyan Prince pia wewe unatafutwa na Cherop. Ulidanganya ati mama ati utumiwe 10,000. Mwingi sasa unadaiwa 20,000 Kenyan Prince. Hawa vijana wa Forex mtawaheshimu. Hawa vijana wa Forex wako broke. Wako broke. Hawana kakitu, wako ngo. Hao Forex ni kama gambling. Ndio mtajua. Sasa ulikuwa umeona ako na pesa na mnamtumia gift kisha Ati mna mtu.
hapana.